Gathimiti, tunamshukuru Mungu si kwa vitu vikubwa tu, bali kwa uhai, kwa nafasi ya kuishi, kupendwa na kuonekana. Tusisubiri mpaka mtu aondoke ndipo tuheshimu. Nilizaliwa bila jina maarufu, nilikuwa nikitembea mtaani, sioni thamani, lakini macho yako Bwana yaliona hazina ndani yangu, ukaninua kutoka mavumbini hadi mezani pa heshima. Nililia machozi mengi usiku nikiuliza, je, mimi ni wa maana? Lakini sauti yako ikasema, wewe ni wangu na ninakujali. Nipe maua yangu nikiwa hai, usinivunje moyo nikiwa hai. Nipe neno la faraja, si baada ya safari, maana moyo pata nguvu kwa upendo wa sasa. Nipe maua yangu nikiwa hai, nione uzuri wa maisha haya. Nipe mkono wa tumaini sasa, maana najua Mungu wewe hunitupi. Nimeona wengi wakilia mazishini wakisema alikuwa mtu mzuri sana, lakini walinyamaza wakati bado alikuwa hai. Walimsahau, walimpita, walimpuuza, na sasa nikihema kila asubuhi, najua huu ni wito wa kuishi kwa makusudi, kusema asante kwa wazazi, kuwapenda marafiki kabla wajawa. Nipe maua yangu nikiwa hai, usinivunje moyo nikiwa hai. Nipe neno la faraja, si baada ya safari, maana moyo pata nguvu kwa upendo wa sasa. Nipe maua yangu nikiwa hai, usiseme ningeweza kumpa maua mazuri ya upendo. Sema leo, fanya leo, kwa yule ambaye bado anapumua, kwa yule anayehangaika kimya, kwa yule aliyepoteza furaha, kwa yule anayesubiri neno moja tu. Semeni tunakuthamini, tunakuona. Nipe maua yangu nikiwa hai, nisubiri nini? Nipo sasa. Nipe nafasi ya kufurahia dunia na neema yako Mungu wa huruma. Nipe maua yangu nikiwa hai, nitembee nikijua ninapendwa, na nitapeana maua yangu pia kwa wale wanaosahau thamani yao. Simu waliopopenda, waliopojali, waliopojali, waliopo masi ya kaburini peke, maua ya moyo leo.